Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamul anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mhadhara wangu wa leo nitazungumzia aina tatu za uchawi, kwa sababu uchawi umegawanyika kwenda katika aina nyingi chungu mzima zisizokuwa na idadi, na ndio maana tunaambiwa inna anwaa sihri la hasra laha, hakika aina za uchawi hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake akajua aina zote za uchawi. Kwa nini? Lianna sihra muqayyadatu biawamiri sahiri, kwa sababu uchawi huwa unafuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Vile anavyotaka kukuroga mchawi ndivyo itakavyokuwa, na ndio maana aina zake za uchawi haifahamiki idadi yake. Nitazungumzia aina tatu za uchawi. Aina ya kwanza ni ule uchawi ambao kitaalamu unafahamika kama taathirul kharijia. Mtu anarogwa, lakini vile vilivyotumika kurogewa vinakuwa nje ya mwili wake. Hii kitaalamu inaitwa taathirul kharijia. Aina ya pili, taathiru dakhiliya. Mtu anarogwa, lakini vile vilivyotumika kurogewa vinakuwemo ndani ya mwili. Aina ya tatu, taathirul mushtaraku. Mtu anarogwa, kuna baadhi ya vyambajengo vinakaa nje ya mwili wake, lakini vyambajengo vingine vinakuwepo ndani ya mwili. Ni uchawi unaoshirikiana, yaani uchawi wa nje unashirikiana na uchawi wa ndani. Na nimezichagua aina hizi tatu za uchawi kwa sababu ndio uchawi ambao ni hatari sana. Ukiona mtu kaharibikiwa na afya, uchawi wa aina hizi umeshiriki. Ukiona mtu ameharibikiwa mali, alikuwa ni mtu mwenye pesa, lakini ghafla amefirisika na hakijulikani kilichomfirisi, ni babalaa tu, likitoka hili na kuja hili, ujue moja katika hizi aina tatu za uchawi utakuwa umeshiriki. Lakini ukiona mtu anaharibikiwa biashara, basi ujue kwamba kuna aina mojawapo ya uchawi katika hizi chawi tatu nilizozitaja utakuwa umeshiriki. Kuna wengine wameharibikiwa ndoa na kuna wengine wameharibikiwa kazi. Ni aina tatu za uchawi: taathiru lkharijia wa taathiru dakhiliya wa taathiru lmushtarak. Ni uchawi ambao vyambajengo vinakuwa nje ya mwili wa muathirika, lakini kuna uchawi ambao vyambajengo vinakaa ndani ya mwili wa muathirika. Kuna uchawi ambao kuna vyambajengo vinakuwa nje ya mwili wake, lakini vyambajengo vingine vinakaa ndani ya mwili. Tukianza na hii aina ya kwanza ambayo ni taathiru lkharijia, mtu anarogwa lakini vile vilivyotumika kurogewa vinakuwa nje ya mwili. Nini anachokifanya mchawi? Cha kwanza anachokifanya mchawi huwa anatafuta kitu kinachoitwa atharul matlub, yani vinasaba vya yule anayetakiwa kurogwa. Na vinasaba inaweza ikawa ni nywele zako wewe unayetakiwa kurogwa, nywele zako. Na wengi tu wanalala, akiamka asubuhi kanyolewa.
Zile nywele zimekwenda kufanyiwa mambo zile. Vinasaba inaweza ikawa ni nguo yako, kimekatwa kipande cha nguo, umehifadhi nguo yako kabatini mahala salama kabisa, hakuna panya ndani ya nyumba, wataka kuivaa nguo yako ni mpya, imekatwa. Hiki ni kinasaba hiki. Vinasaba pia yawezekana ikawa ni kucha zako, na mchawi anapotaka kupata kucha huwa hapati shida. Lakini vinasaba pia yaweza ikawa ni kuwa ni mate yako wewe. Kwa nini tunasema mate? Mchawi anaweza kuchukua mate hata ukiwa usingizini. Anamtuma shetani wa kijini, anakupambia ndoto, unakula vitu vibaya, unatema, tayari mate yako yanachukuliwa, anapelekewa yule mchawi. Lakini kinasaba yaweza ikawa ni mchanga wa nyayo zako. Mchawi anapopata moja miongoni mwa hivi vitu nilivyovitaja, huwa anaingia kwenye maabara yake ya kichawi. Wataalamu wanatuambia hiya ghurfatu mudhlima, ni chumba chenye giza, huwa hakuwashwi taa. Kwa nini chumba hiki kinakuwa kina giza wala hakifunguliwi? Kwa sababu mchawi anakwenda kutumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashetani wa kijini, na ndio mawakala wa wachawi. Akishafika mle anachanganya vinasaba vyako na dawa za kichawi, kisha anakwenda sasa ima kuzika makaburini, au anaweza akatia kwenye chupa akatupia baharini, ziwani, mtoni, au anaweza akafunga vizuri, anakwenda kutundika kwenye mti mrefu kwa ajili ya kupata mvumo wa hewa. Lakini wakati mwingine anaweza akazika kwenye udongo wa aina yeyote, namna mchawi anavyotaka. Tutatoa mfano mmoja tu. Anapokwenda kuzika katika kaburi, huwa anachagua ni kaburi gani kulingana na anavyotaka kufanya. Ikiwa mchawi anataka kukuroga ajali, atakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa ajali. Ikiwa anataka kukuroga uwe na mawazo ya kujinyonga tu, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule alokufa kwa kujinyonga. Na makaburi haya yote wachawi wanajua mahala yalipo. Ikiwa kuna mtu aliugua maradhi ya aina fulani, ikawa sababu ya kufikwa na umauti kwa maradhi hayo, atakwenda kuzika kwenye kaburi la yule alokufa kwa maradhi hayo. Lakini pia kama anataka kukuroga uwe na tabia mbaya, kwa sababu kuna uchawi ambao tunaambiwa tusabibu suul akhlaqi, ukifanyiwa unakwenda kusababisha tabia mbovu. Kwa mfano tabia ya ulevi, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule alokufa kwa ulevi. Kuna baadhi ya watu vifo vyao vinatokana na ulevi kwa sababu alilewa kupindukia. Lakini kama anataka kuroga ufe kwa maradhi ya zinaa, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyokufa kwa ugonjwa wa zinaa, namna anavyotaka. Kwa hiyo upo uchawi tusabibu suul akhlaqi, unasababisha tabia mbaya ya ulevi, tabia ya wizi, tabia ya uzinifu. Atakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyokufa kwa wizi. Wakati anazika huwa kuna matambiko ya kichawi ambayo yeye huwa anafanya kutambikia ile mizimu ya kichawi. Akishamaliza kutambika, huwa unakuja mzimu wa kichawi bisifatin ghariba, ukiwa na sura ya kutisha. Inawezekana mzimu wa kichawi unakuja bisurati thubani, kwa sura ya nyoka, au bisurati lkilabi, sura ya majibwa. Yani ni sura zinazotisha. Ukishafika pale, ule mzimu wa kichawi huwa unapokea maelekezo kutoka kwa mchawi mwenyewe. Kwa nini nimesema mwanzo uchawi muqayyadatu bi awamiri sahiri, huwa unafuata maelekezo namna mchawi namna anavyotaka. Vile anavyotaka mchawi ndivyo utakavyokuwa wewe. Kwa hiyo yule mchawi atatoa amri kuamrisha ule mzimu wa kichawi. Ule mzimu wa kichawi utaibua mionzi. Mionzi ile itaelekezwa kwako wewe unayetakiwa kuroga, mwenye vinasaba hivyo vilivyozikwa makaburini pale. Ile mionzi ikikufikia wewe, kama mchawi alikusudia maradhi, utapata sihrul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi. Kama mchawi alikusudia nuksi, utapata sihru nahsi, uchawi unaozalisha nuksi. Ikiwa mchawi alikusudia kukufunga, utapata sihrul uqad, uchawi wa mafundo. Yaani ule uchawi unakwenda kufanya kazi namna mchawi anavyotaka. Na huu ndio uchawi unaitwa uchawi wa mionzi. Yaani wewe unateswa na mionzi. Sasa kama hujui, unaweza ukaenda kwa mganga, atakupa dawa za kunywa, Akidhani kwamba zile dawa moja kwa moja zinakwenda kupambana na uchawi ulioko kwenye mwili, kumbe uchawi uko nje. Atakupa dawa za kukoga akidhani kwamba mubashara zile dawa zinakwenda kupambana na tatizo lililoko ndani ya mwili, kumbe tatizo liko nje. Atakupatia dawa za kujifukiza, dawa za kupaka, akidhani kwamba dawa hizo zinakwenda kupambana na tatizo lililoko katika mwili wako. Uko nje kabisa. Kilichotumika ni vinasaba vyako wewe, nywele zako, kucha zako, kipande cha nguo yako, au mchanga wa nyayo zako zimechanganywa na dawa za kichawi, zimezikwa makaburini, matambiko yamefanyika, mionzi imeibuliwa, imeelekezwa moja kwa moja kwako wewe. Wengi waliorogwa uchawi kama huu wametaabika sana na wamezunguka sana, lakini tunawaambia wajitahidi kushiriki katika dua ya ngamia. Dua ya ngamia inayofahamika Alqaharia walqayumia, dua mujarab sana kwa ajili ya kuondosha uchawi mfano huu. Lakini aina ya pili ya uchawi unaitwa ataathiru dakhilia. Taathiru dakhilia, uchawi unaishi nao wewe kwenye mwili wako. Na hapa ndipo nataka niseme kwamba siku hizi wachawi wameufanya uchawi wao kuwa ni up to date. Wamegeuza miili ya binadamu kuwa ndio sehemu ya kuhifadhia uchawi wao. Wamegeuza matumbo ya wanadamu kuwa ndio mahala pa kuhifadhia uchawi. Uchawi hauhifadhiwi ndani ya nyumba tena, wakati mwingine unahifadhiwa katika mwili wako wewe. Na uchawi ukishahifadhiwa kwenye mwili wako wewe, ndio utakayekuwa mwathirika namba moja. Hii inaitwa taathiru dakhilia. Ni mtu anarogwa, lakini vile vyambajengo vilivyotumika kurogea vinakaa kwenye mwili wake. Na mchawi anapotaka kulifanya hili huwa anamtuma shetani kuingiza uchawi katika mwili wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikushaliweka wazi hili, akasema inna shaitana yajri min al-insani majra dami, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Shetani anaweza kuingia katika mwili wako muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote anayoitaka, ana uwezo. Anawezaje kuingia? Swali kama hili aliwahi kuulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kaulizwa, twambie Sheikh, kaifa taati aljinnu ala jasadi linsani wa hum ajsam, majini wanawezaje kuingia katika viwiliwili vya wanadamu na hali ya kuwa na wao wana viwiliwili? Inawezekana kiwiliwili kwenda kukaa kwenye kiwiliwili kingine? Sikiliza jawabu la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akawaambia inawezekana, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa kuwa majini wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, wana uwezo pia wa kubadilika kutoka katika umbile hili kwenda katika umbile jingine. Wa ila sawaili wa ila alhawai, pia wana uwezo wa kujibadilisha wakawa kimiminika mfano wa maji. Wana uwezo pia wa kubadilika wakawa hewa. Wa indaidhi qudiru dukhulu ala ajsadi nnas, wanapokuwa katika hali ya kimiminika au hali ya hewa, hapo ndipo wanapokuwa wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia katika miili ya watu. Anaweza akajichanganya kwenye kinywaji chako, wewe unakunywa, unahisi unakunywa maji ya kawaida, chai ya kawaida, juisi ya kawaida, kumbe tayari unamnywa yule jini, anaingia na uchawi. Lakini unaweza ukavuta hewa, unahisi unavuta hewa ya kawaida, kumbe tayari amekushajichanganya kwenye hiyo hewa, unamvuta anakufa kwa urahisi. Akishaingia katika mwili wako sasa, anakwenda kuweka uchawi mahala anapopataka au alipoagizwa na yule mchawi, kisha anaanza kuusambaza taratibu kupitia majra dami, zile njia za damu, kama alivyosema Mtume, inna shaitana yajri minal insani majra dam, shetani kapewa uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia zile njia za damu. Anaanza kueneza sumu za kichawi katika mwili wako taratibu. Utamkuta mtu baadaye anapata masu alkulia, maumivu ya mwili mzima, mgonjwa maututi, ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi, anapelekwa hospitalini. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanadhani ni kifo cha kawaida, lakini kumbe sumu za kichawi zimemuua. Na ndio utakuta kuna baadhi ya watu wengi wanahisi kutembelewa na vitu mwilini.
Ni shetani anatumikisha uchawi katika mwili wako. Wengine wanahisi kupapaswa, wakijikagua hawamuoni anayewapapasa, kupulizwa wakimwangalia anayewapuliza hawamuoni. Kumbe ni shetani anafanya kazi yake, anatumikisha uchawi katika mwili wako. Uchawi huu ndio unaitwa taathiru dakhilia, unaishi nao ndani ya mwili, na anapotaka kuhifadhi uchawi wake kwenye mwili wako, shetani huyu ndiye anayetumika, anaweka kwenye tumbo. Ndio utakuta tumbo linafura, tumbo lina gesi, tumbo lina unguruma, hupati haja kubwa. Hii ni hatari. Kumbe wamegeuza tumbo lako ndio sehemu ya kuhifadhia uchawi. Siku zinakwenda zinapita, mara ghafla figo zimefeli, maini yamefeli, utumbo umejikunja, kansa ya utumbo. Kumbe ni athari zinazosababishwa na uchawi. Kwa ajili ya kujitibia taathiru dakhilia, uchawi unaokaa nao ndani ya mwili, jitahidi na Mwenyezi Mungu akuwafikishe, jiunge katika dua hii ya ngamia Alqaharia walqayumia, dua ambayo tunakusudia kuifanya tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 jijini Mwanza. Itakuwa siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 12 alfajiri hadi saa 7 mchana. Lakini dua hii itaambatana na uzinduzi wa mafuta ya ngamia yakiwa katika mchanganyiko maalum kama tulivyoeleza. Uzinduzi wenyewe utaanza tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5 mwaka 2022 kuanzia majira ya saa 12 alfajiri hadi saa 12 jioni pale pale Mbugani katika duka letu dawa za Kisunna. Kuna utofauti. Kujiandikisha dua ya ngamia ni mbali na kupata mafuta ya ngamia yenye mchanganyiko maalumu ni mbali. Ukitaka upate vyote hivi utatoa 20,000. Utajiandikisha kwenye dua ya ngamia, utapatiwa kadi yako na karatasi 3. Lakini pia utavizia siku ile ya uzinduzi Ijumaa na Jumamosi na Jumapili ya mwezi wa 6 ambayo itakuwa ni tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5. Uje na sadaka kwa shilingi 10,000, utalipwa, utapewa mafuta yako ya ngamia. Zote hizi ni vita, ni mapambano. Tupambane na uchawi huu ambao ni taathiru alkharijia na huu ambao ni taathiru dakhilia. Watu wanaishi na uchawi katika miili yao, na ndio inakuwa ni mwanzo wa kutetereka afya yako, mwanzo wa kutetereka maisha yako kwa ujumla. Lakini aina ya tatu ya uchawi ni ile ambayo inaitwa taathirul mushtarak. Ni uchawi unaoshirikiana, uchawi wa nje unashirikiana na uchawi wa ndani. Yaani kapigwa nje, kapigwa ndani pia. Ndani ya mwili wako kuna uchawi, lakini pia umerogwa uchawi mwingine unakaa nje. Ile mionzi inayoibuliwa kule nje inapoelekezwa kwako wewe inapokelewa na ule uchawi ulioko ndani ya mwili. Uchawi huu unashirikiana, na hawa ndio wale wagonjwa mahututi. Na kama ni upande wa maisha, haijui shilingi 10. Kama ni ndoa, kila siku ni baitu rahili wan nizai wal firaqi, ni kuzozana tu. Na kama ni binti hajaolewa au ni kijana hajaoa, hawezi kuoa. Labda kijana amesoma, ana vyeti vizuri, atafanya application za kuomba kazi, hatofanikiwa. Kumbe ni uchawi wa ndani unashirikiana na uchawi wa nje. Ndio maana tunaamua kuandaa matukio mazito mfano wa haya, dua ya Alqaharia walqayumia inayoambatana na kichinjo cha ngamia. Ni kwa shekhe gani utakwenda umwambie nifanyie Alqaharia walqayumia, lakini nimemnunua ngamia huyo hapa. Ngamia peke yake mpaka kumfikisha hapa amegharimu mapesa mengi. Wewe peke yako utaweza? Muhimu ni kushiriki pamoja na wenzie na wenzako kwa kutoa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Utapatiwa kadi yako na karatasi zako 3. Moja utaifunga mkono wa kulia, siku hiyo utamshika ngamia, utaweka nia. Nyingine utaitia kichwani na nyingine tumboni. Lengo letu ni kuondosha uchawi kama huu, taathiru lkharijia, taathiru dakhilia, taathiru lmushtarak, kuondosha watu wabaki salama. Kinachobakia ni watu waendeshe maisha yao tu, sio kila siku wewe waugulia matatizo, waugulia maumivu. Ni vitu ambavyo ni hatari sana katika maisha yako. Almuhimu, ndugu mtazamaji, jiandikishe kuanzia sasa. Fika pale Mbugani soko jipya. Ukishafika Mbugani soko jipya, ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, au wanapouza samaki mbichi, utaonyeshwa jengo lenye bati za rangi ya kijani, lina milango milango mingi ya maduka. Duka moja utaona lina bango limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la dawa za Kisunna. Kuliani kwako utaona ngamia mrefu anazidi nyumba zote. Sasa kwenye duka hilo toa shilingi 10,000, utapatiwa mafuta yako ya ngamia, lakini iwe ni tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi wa pili.
Lakini pia unaweza ukauliza utaratibu wa kujiandikisha ili uweze kupatiwa kadi yako. Utatunza kadi na zile karatasi tatu mpaka siku ya tukio la dua ya ngamia. Kwa hiyo jitahidi upate vitu viwili, pata mafuta ya ngamia yakiwa katika mchanganyiko maalum, lakini jitahidi vile vile ujiandikishe kushiriki katika dua ya ngamia. Tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukanyanyua mikono yako kumwomba halafu akairejesha hivi hivi. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anaona haya kumuona mja wake amenyanyua mikono yake miwili anaomba halafu airudishe hajampa chochote. Sio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dua kubwa mfano wa hii tena inayoambatana na kichinjo cha ngamia, mimi naamini unakwenda kufanikiwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie taufiki, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi alhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.